Na hao wanakuja kama ni wafanyakazi wenyewe, wanakuja kufanya kazi iliyoletwa, wametumwa wakafanya kazi fulani, wanaingia kama wafanyakazi. Kwa hiyo tutakuwa na ulinzi wa kutosha kwa mikoa yote ambayo ata apply, ile mikoa ambayo ni mikubwa, let's say Mbeya, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, wapi Ruvuma, Tunduma huko. Ya ile mikoa ambayo ni mikubwa na iliyokuwa imeathirika sana itaangaliziwa sana ulinzi sehemu hizo. Kwa hiyo sisi ngao yetu kubwa ni mabango. Sisitiza sana mabango na maandamano yetu sisi ni amani. So that hiyo homework tufanye kila mahali. Jana nilipanda kwa Sama, nilijaribu kuelezea hichi kitu lakini watu walinishusha, walinifanyaje. Mimi nataka tu kuambieni ukweli. Watanzania tunatakiwa kusikia ukweli. Na kitu kinachoitwa democracy inatakiwa ianzie kwetu. Democracy inaanzia kwenye mioyo yetu, majumbani mwetu, ndio inakuja kwenye uongozi. Hakuna democracy inatoka tu from nowhere. Hichi sasa hivi sisi tunachokipigania ni democracy. Na sisi wenyewe ndo tulilea huu ugonjwa, sisi wenyewe, wazazi wetu, mababu zetu na sisi wenyewe, kwa sababu ya kukaa kimya. Kwa sababu ya nini? Tunanyimwa freedom of speech. Tunanyimwa uhuru wa kuongea, tunanyimwa uhuru wa kujielezea. Yaani lazima umpe mtu muda, umpe mtu sikio, umsikilize nini anasema. Inawezekana kuna mtu ana pointi pale, lakini ile jinsi tunavyomnyima mtu ni kama Mama Samia. Ukiongea kitu, huyu nani mamake Abduli, ukiongea kitu umetekwa. Kwa hiyo yule mtu aliyetekwa alikuwa na pointi kubwa sana kusaidia taifa, lakini kanyamazishwa. Freedom of speech ni nzuri sana. Naombeni nitoe wazo langu na mnisikilize. Ili wazo ni likubwa sana. Mimi jana nimepitia, mimi akaunti yangu sio kubwa. Akaunti yangu hii ni famba, ni akaunti bubu. Lakini ina followers sijui ni 300, lakini niliposti Nuruvan alivyokuwa anaelezea kuhusu maandamano, nikaposti barua ile, nikaposti barua ya Kiswahili na Kiingereza, nimeposti maneno ya maandamano tunaotakiwa kuweka kwenye mabango pale. Nina followers 300 lakini viewers wamefika karibia 2000, 3000 kila posti. Posti nyingine zina 2 hours lakini tayari zina followers 1000. That means mtu anaweza asilike lakini kaona, kashapata ujumbe. Hicho nachotaka kusema ni nini? Wasanii wetu walikosea na walitukosea vikubwa sana, na sisi tunajua. Wakatuomba msamaha. Sasa sisi hatutaki msamaha wa bure. Tunachotaka sisi ni nini? Inawezekana sisi tuko hata hapa 5,000, 10,000, elfu ngapi, tunaweza tukaenda tukawa unfollow, tukawapa adhabu ya ku unfollow, tusiangalie vitu vyao, tusifanyeje. Lakini kumbuka wale wako internationally, kuna watu wengine pia hata sisi ni Watanzania lakini bado hawajawa unfollow mpaka sasa hivi. Na wanadunda na wakiposti vitu vyao wanapanda, wana like, wanafanyaje na wana view. Basi ni hivi. Kwa sababu sisi tunachotaka hapa sasa hivi tupo kwenye taifa, tupo kwenye taifa, tupo kwenye kushindana na wasanii, hatupo kushindana. Yaani hapa sasa hivi tuacheni mashindano, tuendeni kwenye uzalendo. Hii sasa hivi ni kwa ajili ya damu za ndugu zetu zilizopotea. Hii sasa hivi ni kwa ajili ya wale waliokufa. Hii kwa sasa hivi ni wale waliokuwepo jela. Sikufichi mpaka sasa hivi, yani hicho kitu mimi kila nikipanda live ya mtu yote lazima niongee. Hakuna mtu alikuwa anaumia, anakesha, anaumwa, anatumia bando lake, hatujui kumchangia hata 100 boke, na yupo ndani sasa hivi. Hii yote tunafanya ni kwa ajili yake na wengine wote waliokuwepo nyuma yake. Alikuwa anakesha live hata siku 3. Hatujui kumchangia bando, hatujui kumwambia hata asante kwa muda wako, yani ile asante, yani ile chukua dada. Hatujawahi. Alikuwa hataki na alikuwa hapendi, alijitolea kama mzalendo. Basi tujitoeni na sisi Watanzania kwa sababu yao, kwa sababu sisi tusiposimama, kumbukeni treason jamani ni kunyongwa. Hatuwezi kujua kwa nini ile damu ambayo yani yeye ndo alikuwa wa kwanza kuhamasisha haya maandamano. Live zake zilitupa sana moyo, hata wengine walikuwa hawawezi kutoka walitoka kwa sababu ya nini? Ya live zake. Kwa sababu ya live zake. Tuwakumbukeni waliokuwepo jela, walitusaidia sana.
Tuwasaidie na sisi kwa sababu haya maandamano yetu ndio yatatusababisha wao watoke, hakuna kingine. Basi tuacheni umimi, tuacheni ile sijui vinyongo, tuacheni chuki, tuacheni miemko, tuacheni hasira. Sasa hivi tunasimama kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya ndugu zetu waliokuwepo jela, kwa sababu ya ndugu zetu waliokuwepo hospitalini bado wamefungwa pingu, wanasubiriwa watoke hospitalini, na wengine hata hawasubiriwi, wanamalizia hospitalini, wanazikwa kama mizoga. Tupo hapa kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, tupo hapa kwa ajili yao na wote ambao wamedhulumiwa nafsi zao mpaka watoto. Tuko hapa kwa ajili ya ndugu, sisi wenyewe tumeumia, machozi yetu yasishuke bure. Twendeni kwenye peji za wasanii, wametuomba msamaha, tumewakwaza sawa, sisi tunaenda kuwaforce watusaidie kuandamana na sisi. Naongea hivi kwa sababu Nigeria waliandamanaga, wasanii wao kina Davido, Burna Boy, wale kina nani, walifikisha wakapaisha sauti, mataifa makubwa walijua kuhusu maandamano yao na walipata kitu walichokuwa wanakitaka. Na sisi tufanyeni hivyo, tuacheni kwanza hayo mambo sasa hivi ya kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Tunapinga, tulikuwa tunapinga Uzanzibari na Utanganyika, basi tuacheni. Tuacheni sasa hivi kusema hawa ni wasanii na sisi ni wananchi, wametukosea lakini wajirekebishe kwa hili. Sasa sisi tunataka kujua msamaha wao ulikuwa ni wa kinafiki au ni wa real. Tunataka kujua sasa, wakaungane na sisi. Tunataka kuona wameposti tarehe 9 maandamano na wawe wenyewe wakawe frontline na sisi. Kama ni kweli walikuwa wanaomba msamaha, wakawe frontline na sisi, wakaombe msamaha. Yani hiyo msamaha wao ni wa kuposti tarehe 9 maandamano. Siwaambieni ukweli hapa, si tuko hivi, lakini ukienda kwenye page za watu, watu hawajaposti. Watu hawajaposti hata ile barua, watu hawajaposti mambo ya kuhamasisha maandamano, watu hawaposti, wanaongea tu lakini hawaposti. Ujumbe unaofikia vipi watu? Ujumbe unamfikia yule aliyekuwepo live. Je, yule ambaye yupo live ataona saa ngapi muda mwingine akija? Lakini akija akipitia posti, mbona huku Insta kumechafuka jamani? Tarehe 9, tarehe 9. Mbona TikTok tarehe 9, tarehe 9? Mbona nani X Twitter? Mbona tarehe 9, tarehe 9? Kwa information zinawafikia watu wengi, kama kipindi kile tulivyokuwa tunafanyaga ile maandamano part 1. Nadhani mmeelewa. Sasa kwa sasa hivi tujitahidini, twendeni kwenye page za hawa hawa wasanii, twendeni tuka comment, mnahitaji msamaha tarehe 9 maandamano, postini na nyie mwe frontline, postini na nyie mwe frontline, postini. Wenyewe wakiposti, msanii mmoja akiposti ana labda tuseme ana followers milioni 2, akiposti viewers wanakuja labda 500,000 au milioni. Imetusaidia, imeenda internationally, watu wanajua tarehe 9 Tanzania kutakuwa kuna maandamano, na hayo maandamano ni endelevu bila kikomo. Wow. Kwa hiyo sasa hivi wasanii wamejirudi kwa Watanzania, acha na sisi tuwasupport, na sisi wasanii wa mataifa wengine watatusapoti. Licha wasanii wale wasanii pia wana followers wao, wale nao watatusapoti. Kama Canada, mnaona Canada wanajitahidi sana. Canada wanajitahidi sana kufanya maandamano yao, kufanya nini. Juzi nimeona India wamefanya maandamano yao, wanaonyesha some respect. Tufanyeni hivyo pia na sisi tukawa force, tukawa push. Sisi tunachokitaka dunia nzima ijue, dunia nzima ijue tarehe 9 kutakuwa na maandamano, kuanzia tarehe 9 mpaka kuendelea kutakuwa na maandamano Tanzania, mpaka huyo Samia aondoke madarakani, atuachie kiti chetu cha urais. Hicho ndio Tanzania wanachotaka kukijua, yani Tanzania wanachotaka kuspread, mataifa yote yajue. Tutumieni muda huu kwenda kucomment kila mahali, peji za wasanii wote na watu wote ambao tunawajua.
Huyu mtu samani, huyu mtu Leones yupo. Kuna huyu mtu ameweka hizi nini? Kengele sijui. Hebu mshughulikie au tayari? Naona alicho comment. Endelea nani? Tanzania Blood. Baada ya kumaliza hapa kuna clip moja ya Mange ameiposti tu sasa hivi.
Nani huyo?
Huyu hapa anaitwa, ameweka speaker sijui.
Huyo aloweka kengele kengele hizo, huyo aloweka kengele block kabisa.
Speaker na alarm. Kengele kengele.
Sasa kama tunatakiwa kufocus, hapa anakuja mtu anasema tunormalize vitu, tuviweke vitu kwa usawa, haiwezekani hicho kitu. Haiwezekani.
Lazima mtu atakapokuja analeta maoni yake yako tofauti na tunachotaka, immediately hakuna masuala ya kujadiliana naye mpaka atakapokuja amejipanga. Kwa sababu hapa sasa hivi tunaongeza pointi ambazo tunazitaka na tunaongeza vitu ambavyo tunataka kufanya kwenye yale maandamano na tunaongeza plani mbalimbali. Hajaja kuongeza plani, anaturudisha kwamba maandamano yaliyopita alikosea, sio alifanya nini. Huu sio wakati wake. Tathmini ya maandamano yaliyopita tutafanya tukiwa Ikulu. Sasa hivi tunaendelea mbele. Asante sana.
Shukrani dada yake nani Sama, shukran sana dada yake Sama.
Mimi na
Subiri kakaangu, naomba jamani, yeye nisaidieni kutaptap kuweka makopakopa. Mbona mnapenda kukaa hapa kusikiliza, lakini vingine hamtaki kufanya? Ila hivi itashuka, tutaanza tena moja. Endelea Muba.
Okay, poa. Mimi na maoni yangu nafikiri yanaweza kuwa yasiwe tofauti sana na waliopita, lakini nacho maoni yangu nayoweza kuzungumza ni kwamba Watanzania, Watanganyika jana kuna vingi ambavyo kwenye hizi live, yani kuzungumza sana ama kusikiliza nako ni kujifunza. Kuna mchangiaji alitoa maoni akauliza, Watanzania tunachokipigania tunakijua ama hatukijui? Baada ya mimi kuwa nimezungumza sana, mwisho wa siku mimi nikanoti kitu pale na mimi nikakielewa, ambacho kitu nataka kila mmoja kwenye hii live ajifunze ama akifanyie tathmini, kuanzia hosti na watu wengine, tujifunze ama tukifanyie tathmini. Je, kitakuwa na mashiko? Moja ni kwamba sisi tunasema ni Tanzania, tunaipigania Tanzania, lakini Tanzania hiyo hiyo tutambue imetengeneza vitu vitatu. Yaani Tanzania imezaliwa kupitia vitu vitatu ambapo ni Zanzibar, Tanganyika na muungano uliopewa jina Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachokipigania tunapigania mfano, tunaipigania Tanzania.
Aya, Levina endelea. Levina endelea. Levina.
Ngoja nimalizie, naona kuna mtu kanishusha hapo.
Kaka, sisi tunasikia, tunajua tunachokitaka.
Jamani, nasikika?
Kwa hiyo ukituambia hatujui tunachokitaka tunakublock sasa hivi. Wewe nenda kakae chini. Hizo story tushazikataa muda.
Access na maoni
Hao tulishaambizana hao sio watu wa kupandisha kwenye live. Sasa mtu anakuja anaongea kitu gani eh?
Kuna mtu ambaye anaandamana ajua anachokitaka.
Huyu ni mpuuzi, ina maana yeye hajui
Sidhani kama kuna
Muda wote tunaongea hapa hajui eti anachokitaka.
eti eti huyu ni mpuuzi
Kwanza wewe hizo kumblock
kuna mtu ambaye
anatokea wapi?
mlifeli wapi kwanza?
anaandamana,
Mnampaje ruhusa ya kupanda mtu kama huyo?
kuna mtu ambaye anaandamana ajua anachokitaka.
Mtu kama huyo ni wale wale ambao wanakuwa wametumwa wanakuja
Kila mtu anaandamana kwa sababu hii serikali imemgusa kwa namna gani? Hamna mtu ambaye anaweza akatoka kwenda kuandamana juu anachokitaka.
au wanakuja kutiatia huruma hapa.
Yaani mimi ninachopenda kusema kwanza nishukuru
Mtu akiingia, ngojeni, mtu akiingia akiwa hana mlongo ambao unaofanana na sisi, mshusheni. Kauli zake peke yake zinakufanyeni mtu mumjue, haina haja ya kumjadili. Mpigeni na chini, mpigeni na chini, wala msimtizame, mpate kuendelea.
mnamtukana, mmejua nilichokuwa nataka kuzungumza ama pointi zangu.
Director samani kidogo. Director samani
Usimshambulie
kwa kweli.
kidogo. Bana,
mtu ambapo hujajua
Wewe
kama vipi
pointi yake
unataka kusema
tushushe wote basi
au
tuendelee.
uzime live yako.
uelekeo wake ni.
Mimi nashukuru Mungu ni mzima tena wa afya, japokuwa nilitoka, niliandamana, niliokuwa nao marafiki zangu walikufa, lakini wapumzike kwa amani.
Director samani, unaweza ukazima, hatutaki huyu mtu hapa.
Wengine wamepatikana, mwingine bado hajapatikana, na tulikuwa wote. Nashukuru Mungu, najua ni kitu kigumu na sio kirahisi. Jamani, muendelee ku double tap tap, sijui nasikika, maana hata sioni kinachoendelea.
Unasikika?
Jamani, nasikika?
Nakupata, unasikika.
Basi ehe, kwa sasa hivi tutakaotoka kila mtu aandae bango lake. Ni wimbo la mabango. Mabango yetu yatatusaidia. Kila mtu anajua kwenye moyo wake anataka nini. Uweze kumpangia mtu andika kitu fulani. Kwa mtu anayejielewa, aliyekaa chini, kwa sababu sasa hivi mioyo yetu imejaa sumu. Yaani sumu ya tarehe 29 ni zaidi ya ile.
Ni zaidi ya ile. Mioyo yetu inauma, mioyo yetu imeumia sana na sio kidogo, tumeumia mno. Mimi ninachopenda tu kuwashauri watu tuandae mabango. Kila mtu aandae bango lake linalomuhusu. Mabango yawe mengi kwa sababu tumesema tunaenda sasa hivi ni kwa amani. Wenyewe kama watatushuti, washuti, lakini watapiga, sisi tutaendelea kutembea. Tutaendelea kutembea na kuimba wimbo wetu wa taifa. Tutaimba wimbo wetu wa taifa na tumeshikilia vitambaa vyetu vya bendera yetu. Yani wenyewe watupige. Kwa sasa hivi tumeumia kwa sababu mimi hiyo kitu ulikuwa na mtu mwenzio mnaandamana ameuawa. Nilikuwa na situation ngumu na ni mbaya. Kauawa wa kwanza, unaendelea hujakata tamaa, wa pili, wa tatu, wakatudhibiti mpaka wengine tuliishi kwenye miji ya watu. Mtu unashindwa hadi kurudi ulikotoka, unaishi kwenye mji wa mtu ni Mtanzania. Tuliishi wengine kwenye miji ya watu mpaka hali ilivyokuwa sawa. Ni Mtanzania wa hali ya chini, unamkuta mama ana chumba kimoja, anaishi na watoto wake watatu na wa kiume ndo aliyenifadhili. Yule mama sitaka nimsahau. Siku Mungu akinibariki nikapata chochote nitampelekea. Mtu ulikuwa tunashindwa kufanya movement kama vile tulikuwa mateka. Mtu ambaye ulibahatika kukimbia ukaingia kwenye mji wa mtu, wanakupokea. Na ambao walikuwa wanatufadhili sisi ni Watanzania. Kwenye nyumba ya mama sikuingia peke yangu, tuliingia vijana watatu. Alitutunza kama watoto wake. Tulikuwa tunachungulia tu hivi mtu tunatoka vipi. Mpaka yeye mwenyewe anatuonea huruma, analia na Mungu. Saa 9 usiku huyo mama anaamka kusali. Kuna watu wanasali, yule mama alikuwa analia na Mungu kulitetea taifa letu. Tutoke kwa mabango, tutoke kwa bendera zetu, tutoke kwa kuimba wimbo wetu wa taifa. Hatutaki kuzungumza vitu vingi kwa sababu mioyo yetu bado inauma na inaumia. Lakini kutoka, hatuwezi kuacha kutoka kwa tulipofikia. Hatuwezi kuacha kutoka. Kutoka ni lazima. Lazima tutoke. Lazima tukomboe nchi yetu. Kitu kingine ambacho napenda kuzungumzia, kuna dada aliongea hapa. Nini aliongea? Narudi kwa upande, yani ameongea vitu vya pointi sana. Hivi kuna waziri huyo mbunge, kuna yani wanapeana. Kuna waziri alafu kuna naibu waziri.